Hello guys, habari zenu, karibu tena Happy Housekeeper. Asante sana kwa kuwa tena nami siku hii ya leo. Nashukuru kwa kuniunga mkono, asante kwa kuja. Na pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto, Mwenyezi Mungu awape nguvu, mtumainini yeye, mulilieni yeye. Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa uzima, kwa afya njema. Mungu yu mwema wakati wote, anatusaidia wakati wote, hata wakati ule ambao tuko kwenye shida nzito, Mungu bado anatusaidia. Mwalimu wangu anasemaga kwamba, sio ananiambia, anatuambiaga darasani kwamba hakuna wakati ambao Mungu anakuwa karibu sana na sisi kama wakati ambao tunapitia magumu sana sana sana, kwa sababu anajua kabisa kama hata kuwepo wakati huo, basi sisi tunaweza tukafanya vitu vya ajabu tukaharibikiwa. Ndio maana mtu inafikia hatua anaamua kukatili maisha yake kwa sababu anaamini wakati huo anaopitia Mungu hayupo. Kwa hiyo basi ninachotaka kusema ni kwamba sio kwamba wanaojiua hawaamini kwamba Mungu, hawajui kama hakuna Mungu. Wanajua kuna Mungu, lakini kutoamini. Okay? Kutoamini kwamba Mungu anaweza akanisaidia wakati huu wa shida. Kwa hiyo mimi nimejifunza, okay, wakati wa shida Mungu yupo jirani sana na mimi. Kwa sababu kama si Mungu nani atakuwa jirani nasi? Hakuna. Okay? Kwa hiyo tu tuseme katika majaribu na magumu tumtegemee Mungu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza kufili maumivu yako. Ni Mungu tu. Binadamu hata ukimweleza wewe hawezi kuhisi unachokipitia. Atakuona labda unatoa machozi akalia pamoja nawe, lakini anayekusaidia kupita kwenye hicho kipindi ni Mungu tu. So niseme kabisa asante kwa wale wote ambao mmesubscribe hivi karibuni. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness, niko Uarabuni, ni mfanyakazi wa ndani, na karibu sana. Usisahau kulike, share, subscribe na comment ukiwa na swali, mawazo, chochote unaweza ka comment. Sasa basi, kwenye video yangu iliyopita nilizungumzia jinsi gani Waarabu walivyo, okay? So nitaendelea. Nimekumbuka kisa kimoja. Kuna rafiki yangu mmoja waligombana na bosi wake bwana. Bosi wake ni polisi. Imagine polisi anapigana na mfanyakazi shagala. Sasa yule mfanyakazi kwa sababu hana nguvu, alichokifanya ni kumng'ata meno. Sasa kesi ikapelekwa polisi, yani zikapigwa simu polisi, polisi wakaja kwenye ile nyumba, wanaulizwa, yule askari naye anajitetea kivyake, wanamwangalia yule shoga yangu, askari wanacheka, hawana mbavu. Yani kama mi naiona hiyo movie ilivyo, yani polisi analalamika eti shagala kampiga kweli. Ni vituko vya ajabu. So baada ya muda, unajua mfanyakazi aliondoka kwenye ile nyumba. Kwa hiyo akawa anafanya kazi tu za mtaani taani huko, kafanya fanya kazi. Baadaye anakaribia kuondoka, tayari hapo ana maoverstay kibao kibao, na cha kizuri alikuwa anajua kwamba anatakiwa kulipa overstay. Kwa hiyo siku ya kuondoka pale airport alilipa ile overstay. Ila nirudi kwenye hii story ni kwamba siku sasa anataka kwenda nyumbani, akampigia simu bosi wake akamwambia, bosi, mimi nataka kurudi kwa sababu passport iko kwa bosi. Kwa hiyo bosi hana jinsi, lazima tu airudishe passport, mtu anataka kuondoka. Na pia alimlipa baadhi ya pesa zake ambazo alikuwa anamdai kiasi fulani, sijui 300 vile, sijui 200 rials. Basi akamlipa. Sasa siku hiyo wanakutana sasa, bosi anamwangalia shagala, hana mbavu, anacheka kama sio yeye ambaye alimuitia polisi yani. Anacheka hana mbavu. Na yeye huyu mwenzangu naye anacheka. Unaona sasa, ndio maana nasema yani hawa watu ni wakorofi, yes, lakini baada ya muda hawanaga ile ya kuweka kitu rohoni yani. Mimi nimekutana na wengi wako hivyo. Kama mtu anakuwa na ile kitu kuweka rohoni, wapo, inawezekana binadamu hatufanani, lakini mostly zaidi wengi mtagombana, kesho mtacheka na atakukaribisha kabisa nyumbani kwake. Na hata ukisema nije kukutembelea atakukaribisha. Yani hivyo, mimi nimeona. Mtakwazana leo, baadaye mtakwazana saa hizi, baadaye mnaongea, mnacheka. Sana sana hivyo ipo sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape maua yao leo mabosi zetu. Kwa kweli mabosi zetu ni kweli wavumilivu. Kiukweli ni wavumilivu pia jamani.
Sitaki kuwa mnafiki na wala sisemi kwa kujipendekeza, ni wavumilivu. Nakuta shagala anakuwa na vituko, lakini bosi anavumilia, anavumilia. Ndio sometimes anavumilia pia, hataki kupoteza pesa yake, lakini kiukweli wana uvumilivu pia, pamoja na madhaifu yao. Kila binadamu ana madhaifu, pamoja na madhaifu yao, lakini wana uvumilivu, alafu ni wepesi sana kusamehe. Ni kama tuseme watoto, unajua mtoto ukimpa tu pipi, hata kama ulimzabua kibao, ukimpa kipipi atakuja anakuchekea, au mtoto atalia pale, baadaye anarudi anakuwa rafiki na wewe tena. Hivyo yani Waarabu wako hivyo. So kuna muda tukiwa nje ya Uarabuni tunafikiri kwamba Waarabu ni watu wabaya sana kwa sababu ya story ambazo zinaendelea sana sana, lakini ukija ukiishi nao utajifunza vingi. Na mi nasema ni Mungu tu anatumia hii njia pia ya sisi kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo usifikiri kila changamoto inayokuja kwako ni kwamba Mwarabu anakutesa tu. Mungu pia anatumia hiyo njia wewe uwe mnyenyekevu kwake, kwa sababu mara nyingi unakuta njia zetu ambazo tulitumia hatukuwaga tunamtafuta Mungu. Let's say tulikuwa hatumtafuti Mungu, tulikuwa hatumtegemei Mungu, tunategemea akili zetu na nguvu zetu. Kwa hiyo unavokuja kuishi na Waarabu, kiukweli utajifunza kuwa mnyenyekevu na kumtegemea Mungu na kumlilia Mungu, kwa sababu Mungu anatumia kama hiyo fimbo. Mimi naamini hiyo kitu. Kama unakubaliana na mimi basi utakubali. Na pia na hii kwangu mimi imenisaidia kwa sababu yani huku niliko ndo nimekuja na naweza hata nikakaa chini nikasoma neno la Mungu, lakini wakati niko Tanzania, kwa sababu hauna struggles, hauna changamoto zile za kusema yani nikae nimlilie Mungu, unakuta hazipo. Kwa mfano kama mimi ndio zilikuwepo, lakini kwa sababu najua niko nyumbani, lakini huku lazima tu nitalia kwa Mungu kwa sababu sio kwangu huku. Mwisho wa siku nitarudi kwa Mungu tu, nitaomba Mungu nisaidie, maana sijui hao watu watanifanya nini. Lazima unakuwa na wasiwasi na woga. Mungu lazima atakupa ile hali ya kuwa muoga, uogope, okay? Uwe na hofu. Kwa hiyo kiukweli itakuleta karibu na Mungu. Mi naamini washagala wengi sana watakuwa wana ushuhuda na hii kitu. Wengi wamejifunza kumtegemea Mungu. Kwa mfano labda mfanyakazi anakuja, agent amemtupa na bosi ndo anamfanyia vitimbi kama hivyo. Lakini unatakiwa umtegemee nani sasa wakati huo? Ndio maana hapo lazima utarudi kuomba Mungu. Mungu akusaidie. Yaani mimi naamini kwamba Mungu ametuleta huku kujifunza vitu. Kujifunza vitu vikubwa sana kiroho, mimi naamini hivyo sana sana sana. Na sasa tunavoishi na hawa watu, tusiwe tunaweka tu upande kwamba mmoja ni wabaya. Okay, kama ni wabaya, wewe pia umejichunguza njia zako. Mimi nimekuja nimejichunguza vile vitu ambavyo viko ndani yangu. Unakuta Mungu kuna kitu anataka kukitoa ndani yako, kwa mfano hasira. Anataka kukuonyesha kwamba wewe una tatizo la hasira. Anataka kukuonyesha kwamba wewe una tatizo la kuongea maneno yasiyofaa. Anataka kukuonyesha kwamba wewe una tabia fulani ambazo Mungu hazimpendezi. Kwa hiyo Mwarabu atakufanyia kitu cha kukuumiza, alafu zile tabia zako sasa zitaonekana. Kwa hiyo sasa ukishajigundua kwamba mimi nina tabia moja mbili tatu nikikwazwa, unatakia sasa ufanyie kazi tabia zako. Ili uweze kuishi na mtu, unatakiwa kwanza ukae na Mungu vizuri. Mungu atakachosema kwako kwamba wewe una tabia ya hasira. Kwa mfano kama mimi na tabia ya hasira, natakiwa nilie kwa Mungu, Mungu sipendi kuwa na hasira. Mbona kuna wakati labda umefanya usafi afu umekuta amechafua tu au amefanya tofauti na ulivyoweka, mara moja wewe utakuwa umepandisha jazba, umechukia. Ni si kitu kizuri, kila wakati utachukia, unachukia na mangapi? Kwa hiyo cha muhimu mimi sasa, kwa mimi sasa mimi nitachukuaje? Mimi naichukua kwa mfano, okay, amefanya vile, so nitafanyeje yani? Ni react vipi yani? Naomba Mungu, Mungu nisaidie. Kwa nini basi vitu kama hivi kila kitu niwe mtu wa kuchukia, niwe mtu wa kulipuka? Kwa nini basi nichukulie kila kitu unachokifanya nikichukulie nikiweke kwenye moyo? Kwa nini Mungu? Ukiomba Mungu akupe msaada, atakusaidia. Utakuta vitu anavifanya havitakuwa kero tena kwako. Utaona tu ni kawaida. Utaona ni kawaida kwa sababu utasema ndivyo alivyo. Kwa hiyo achana, acha hebu niache kufocus naye, ni focus na kile ninachokifanya, ni focus na Mungu, na Mungu akupe unyenyekevu kwenye ile kazi. Ndivyo utakavyoweza kushinda majaribu mengi sana ya Waarabu.
Yule ambaye anategemea kuja huku ni kushauri tu kwamba kabla hujaja hapa, kama hujawahi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako, anza sasa kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu atakuonyesha tabia zako zote ambazo ulizonazo Mungu ambazo hazipendi. Okay? Kwa hiyo mimi nimejifunza hicho. Sijui kama kuna yoyote ambaye amejifunza kama mimi nilivyojifunza, unaweza ukashare. Na nitaishia hapo ndugu zangu. Tukutane tena wakati ujao. Mungu awabariki sana.